Wakenya waliopoteza uraia wao chini ya katiba ya zamani iliyopita hivi sasa wana nafasi ya kupata tena haki yao ya kuzaliwa wakati taifa hilo likianza zoezi la siku 60 kurekebisha swala la uraia. Hii inawahusu watu waliozaliwa Kenya lakini kuacha uraia wao ili kuwa raia wa nchi nyingine kabla ya Agosti 27 mwaka 2010. Katiba ya zamani haikuruhusu uraia pacha. Zoezi lilizinduliwa jana Jumatano kwenye makao makuu ya idara ya uhamiaji katika Nyayo House na waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i na waziri mwenzake wa biashara na viwanda Betty Maina, na linatarajiwa kuwanufaisha zaidi ya watu 25,000. Serikali inataka watu wengi iwezekanavyo kurekebisha swala la uraia wao. Chuo kikuu cha Kyambogo nchini Uganda kimesitisha masomo ya chuoni baada ya watu 8 kuthibitishwa wameambukizwa na ugonjwa wa COVID-19. Naibu mkuu wa chuo hicho Profesa Eli Katunguka amesema hii leo Alhamisi kwamba wanafunzi wengine wengi walikuwa na dalili za ugonjwa wa COVID-19 lakini wamekataa kupimwa. Maafisa wa afya wa Uganda wameripoti kuongezeka kwa ujumla maambukizo ya virusi vya korona nchini humo mnamo wiki mbili zilizopita. Ofisi ya rais wa Namibia imethibitisha hii leo kwamba Rais Hage Geingob na mkewe Monica wamepimwa na kupatikana na virusi vya korona. Rais Geingob mwenye umri wa miaka 79 ni rais wa tatu wa taifa hilo akitumika mhula wake wa pili na wa mwisho hivi sasa. Alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa Namibia kuanzia Machi 1990 hadi Agosti 2002 na kuteuliwa tena waziri mkuu mwaka 2012 hadi Machi 2015. Kufikia hii leo Mei 27, idadi ya wagonjwa wa COVID-19 walioorodheshwa imefikia 53,603 katika taifa hilo lenye wakazi milioni 2.5. Na zaidi ya watu 150 hawajulikani walipo na wanahofiwa wamezama kaskazini magharibi mwa Nigeria kufikia jana usiku baada ya boti iliyojaza abiria kupita kiwango chake kuzama kwenye mto Niger. Afisa wa mamlaka ya kitaifa ya usafiri wa njia za maji anasema boti hiyo ilikuwa inasafiri kati ya jimbo la kati la Niger kuelekea Wara katika jimbo la kaskazini magharibi la Kebbi ilipozama. Afisa mwingine anasema mapema hapo kwamba ni karibu watu 140 hawajulikani walipo baada ya ajali hiyo kutokea jana asubuhi. Ajali za boti zimekuwa jambo la kawaida katika njia za majini huko Nigeria, zinazosababishwa mara nyingi kwa kupakiza abiria kupita idadi inayokubalika, hali mbaya ya hewa au kutokagua vyombo hivyo kama inavyostahiki. Lakini inasemekana huenda ajali ya jana Jumatano ikawa mbaya zaidi kati ya ajali za hivi karibuni. Watu 30 walizama na kufariki mapema mwezi huu baada ya boti iliyojaa abiria kuzama katika jimbo la Niger.